Kwenye stori ya kwanza kwenye stori nne za Jumanne leo, moja kwa moja tunaitolea kwenye kituo cha mafuta kutokana na magazeti karibia yote nchini leo kuandika kuhusiana na stori hii ya uhaba wa mafuta. Gazeti la Mwananchi lenyewe habari kubwa inasema maumivu ya mafuta, EWURA ya washushia rungu wanaoyaficha. Habari hii inaandikwa kwa urefu ukurasa wa pili, wakati habari hii pia imeandikwa na gazeti la Nipashe ikisema vituo vya mafuta vyafungiwa kashfa kuyaficha, na hii ni kuhusiana na upatikanaji wa mafuta. Gazeti la Habari Leo pia miongoni mwa magazeti yote ambayo yameandika kuhusiana na habari hii, lenyewe gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wa 18 linaandika likisema EWURA yafunga vituo vilivyoficha mafuta. Na moja kwa moja kama unavyoweza kuona tuko kwenye kituo hiki cha mafuta na tuko hapa kwa ajili tu ya kujaribu kutafakari ya kwamba wakati taifa likiwa linapitia msoto wa upatikanaji wa mafuta, ni kwamba taifa letu pia limejaliwa upatikanaji wa gesi kwa wingi, gesi asilia, na lakini pia tunalo jua. Sasa si tuoni ya kwamba kama taifa pengine umefika wakati wa kujaribu pia njia mbadala, kwa sababu gesi asilia tunayo tani za kutosha na inapatikana kwa urahisi kabisa. Pengine ni wakati wa serikali kuweza kuona ya kwamba ni kwa namna gani kwenye vituo vya mafuta kama hivi wanaweza wakaongeza pampu nyingine ambayo itakuwa inasaidia magari kuweza kuwekewa gesi asilia, na pengine serikali kupunguza gharama za uwezeshaji wa magari pamoja na mitambo kuweza kubadilisha mfumo wa kutoka kwenye kutumia mafuta na kutumia gesi. Kwa nini tunasema gesi? Kwa sababu gesi tunayo ya kutosha hapa hapa nchini. Manake tukiwezesha magari yetu pamoja na mitambo kuwa na mifumo hiyo, tutakuwa moja kwa moja tumesaidia kuondoa ombwe hili la gharama ya pandashuka ya bei za mafuta, ukizingatia kwamba pia dola inapoadimika nchini kama wakati huu, mafuta pia imekuwa ni changamoto. Lakini hili linawezekanaje? Tunaye meneja kutoka shirika la petroli Tanzania TPDC, huyu si mwingine ni Injinia Kato. Yeye pengine aeleze hili linawezekanaje, na je, serikali inaweza ikaruhusu pengine makampuni binafsi kama haya kuweza kufunga pampu hizo za gesi asilia na upatikanaji wake unaweza ukawaje?
Okay, asante mtangazaji. Tayari tumesha ruhusu makampuni 22 kwa ajili ya kuweza kushiriki ama kujenga vituo hivi, lakini pia hata yale makampuni ambayo tayari yana petrol stations yameruhusiwa pia kuweza kuongeza pampu maalum kwa ajili ya kujaza gesi kwenye magari. Kwa hiyo mchakato ni kwamba kwa kampuni binafsi ambayo inahitaji kushiriki lazima ije TPDC, kwa sababu TPDC yeye ndo mwenye kulingana na sheria ya mafuta na gesi, kulingana na sheria ya mafuta ya mwaka 2015 imempa TPDC haki hodhi ya kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo ili kampuni mwingine au mtu mwingine aweze kufanya biashara hiyo lazima apewe ruhusa kutoka kwa TPDC. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kutoa ruhusa kwa ajili ya kuweza hiyo kampuni kushiriki ama kufanya kazi hizi badala ya TPDC.
Ni hayo tu kutoka kwenye meza kurasa Jumanne ya leo, na hiyo ilikuwa ni stori yetu ya kwanza kwenye stori nne za Jumanne ikihusiana na uadimikaji wa mafuta ya petroli pamoja na diesel nchini.